Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Elisha. Na jambo ambalo nataka nizungumze na Watanzania na watu ambao sio Watanzania kulingana na kile kitu ambacho Mungu amesema nami. Wakati nipo katika maombi, kuna ujumbe ambao niliupokea juu ya nchi ya Tanzania. Ujumbe huo unatoka katika Ufunuo wa Yohana 6 mstari wa 8. Anasema, nikaona natazama farasi ya rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na kuzimu atafuatana naye. Naona wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayani wa nchi. Katika nchi ya Tanzania kuna mambo ambayo yanakuja kutokea sana sana. Ni kwa sababu tu ya kitu kimoja, kwamba tumemsahau Mungu, tumelizika na kile kitu ambacho tunacho, tumelizika na kile kitu ambacho tumepewa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo unajua kitu kikipata lazima ukitunze. Sasa tumebarikiwa vitu, inabidi tuvitunze kwa njia ya kushukuru na kuomba kwa Mungu. Umeona? Nchi ya Tanzania imebarikiwa sana vyakula. Sana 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 sana. Tumeshindwa kutunza, tumeshindwa kuheshimu mamlaka ya kimungu ambayo imewekwa ndani ya nchi, au mamlaka ya kimungu kwa mtu mmoja mmoja ambayo yeye anaiamini. Kwa hiyo Tanzania itakuja kupigwa kwa njaa, janga la njaa sana. Itakuja kupigwa kwa janga la njaa. Narudia, itakuja kupigwa kwa janga la njaa. Nchi ya Tanzania imebarikiwa sana, na tunaamini kwamba hakuna njaa. Njaa tunaiona kwenye mataifa mengine, lakini itafika wakati ambao Tanzania tutakuwa tunahangaika kwa chakula, tunahangaika sana. Hii hali hii ni kwa sababu ya kitu kimoja, tumemsahau Mungu. Na ambao hawataiona njaa katika nchi ya Tanzania ni wale ambao wanasimama na Mungu sawa sawa. Narudia, ambao hawataiona njaa katika nchi ya Tanzania ni wale ambao wamesimama na Mungu sawa sawa. Narudia mara ya tatu, ambao hawataiona njaa ni wale ambao wamesimama na Mungu sawa sawa. Kwa sababu Mungu ana sababu ya kuwalisha, na Mungu yeye ana njia ya kuwalisha na kuwanyesha. Hiki kitu, na wale ambao watakuja kuanguka watatumbukia katika janga la njaa. Kwa hiyo ukitaka usipatwe na hii hali, mgeukie Mungu, simama sawa kikamilifu, mwambie Mungu, tenga na muda na Mungu kila wakati na kila muda. Usiangalie namna dunia hii, namna dunia hii inaisha na namna dunia hii inapita. Mungu ana sababu sana na taifa. Mungu anatoa ujumbe juu ya watumishi wao kupitia watumishi wake, na watu wanawadharau watumishi hao, wanawadharau sana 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 sana. Lakini ni wakati wa Mungu kuitaka dunia. Ni wakati wa Mungu ambao anataka kuinyosha dunia. Ni wakati wa Mungu ambao Mungu anataka kuichukua dunia yake, kuichukua. Sasa ili wakati Mungu anachukua dunia, simama sawa sawa, mtegemee Mungu sawa sawa. Kila kitu kitakuwa sawa kwa wale ambao wanawategemea Mungu. Ujumbe huo uwafikie wote, uwafikie wote. Pia sambaza ujumbe huu kwa watu wote wapate kuiona habari njema, wapate kusikia kile Mungu anachosema nao. Asante sana, asante sana. Amina.